Niambie Beatrice, vipi?
Safi za siku nyingi.
Ah, salama.
Hivi Muki, kwani unapenda kutumia kauli ya watoto wa kimaskini? Watoto wa kimaskini ni kina nani na sisi ni kina nani?
Ya, ni kweli. Unajua vijana sisi wa kimaskini harakati nyingi sana, inafika muda tunashindwa kuonekana mitaani.
Uishiagi maneno wewe. Vipi kuhusu ile swala langu?
Sikiza nikwambie kitu Beatrice. Wewe ni msichana mzuri sana. Wewe ni msichana ambaye mwanaume yoyote atatamani kuwa naye. Lakini kwa hadhi yako na mimi nilivyo naona ni vitu viwili tofauti. Nakushauri utafute mtu ambaye atakupa tulizo la moyo kutokana na hadhi yako, sio mimi. Ninachomaanisha ni kwamba maisha yangu mimi na maisha yako ni tofauti. Sina chochote cha kukupa. Sina kitu cha kukufanya ujione mwanamke mwenye furaha. Tafadhali, tafadhali sana Beatrice, naomba unielewe, usiutese moyo wako kwa ajili yangu.
Hivi Muki, utaacha lini kuongea hilo swala moja? Eh? Hivi pesa, utajiri, sijui magari, sijui mali na mapenzi, mbona ni vitu viwili tofauti? Kwa nini unapenda kuchanganya hivi vitu vikawa kitu kimoja wakati haiwezekani hata? Mapenzi yatabaki kuwa mapenzi, pesa, nyumba, magari yatabaki kwenye nafasi yake. Lakini wewe tambua kuwa mimi nakupenda wewe. Sio magari, sio pesa, sio tajiri nilokuwa nao. Naweza nikawa tajiri lakini nisipende mwanaume ambaye wewe unafikiria katika kichwa chako.
Unajua nini Beatrice? Mama yangu alishawahi kuniambia kitu. Mwanamke akikuzidi kitu chochote tu, basi hamwezi kuwa na amani ndani ya nyumba. Tafadhali tafuta mwanaume ambaye anaweza akakupatia chochote unachohitaji, sio mimi.
Muki, hizo ni fikra za zamani za mabibi zetu na mababu zetu, sio kwa sasa hivi. Kaa ufikiri, umpendaye wewe hakupendi, lakini mimi ninayekupenda na kukuthamini na ninayejua umuhimu wako, wewe unipendi mimi.
Ni kweli, lakini tatizo ni moyo Beatrice. Moyo wangu mimi umekuwa dhaifu kwa wewe unayemsema. Ninashindwa kuhimili. Unajua katika maisha moyo wa kupenda hauna subira. Nimependa pale. Na ndio maana siku zote najaribu kukwambia nawe utafute mtu ambaye ni sahihi kwako. Kwa sababu mimi sio mnafiki, siwezi kuchanganya upendo sehemu mbili. Naomba unisamehe sana kwa hilo. Nakutakia siku njema.
Muki.
Uwepo wako kwangu una thamani kubwa kuliko mwanga wa jua. Kwa sababu umeleta nuru moyoni mwangu.
Usijali kipenzi, niko tayari kuacha kila kitu kwa sababu yako, ila ninachokuomba, naomba usije ukanikatili. Karibu ile penzi.
Hivi unavyoniona naweza nikaa kama wanaume wasiojua thamani ya wanawake.
Ni kweli, unajua nyinyi wanaume huwa mnatulaghai kwa maneno mazuri, alafu baadaye mnatuacha kwenye.
Hivi nimekukosea nini mimi? Upendo wote ninaokuonesha huoni thamani kwangu?
Nisikilize wewe, tena unisikilize kwa makini. Unapokuwa mwanaume kamili, unapaswa kumfanya mwanamke akajisikia na yeye ni mwanamke. Sasa wewe umelishindwa hilo, alafu sasa huyu unayemwona hapa ndio chaguo la ndoto zangu, yaani ndio kipenzi changu yani.
Sio, unanielewa?
Sawa, ni kweli una haki ya kupenda, lakini na mimi pia nina haki ya kukupenda. Kwa nini unashindwa kufikiria kuhusu haki yangu mimi? Kwa nini umekuwa mbinafsi kiasi hicho?
Unataka haki? Nikupatie haki? Basi haki yako ya msingi ni kuoga na kuwa msafi. Haki unayotaka wewe hii hapa. Ni kuoga ukapendeza, alafu ndo ukanifuata mimi. Umesikia kenge? Na ukoma kufuatiliana.
Wa mwanangu, mbona upo mazingira machafu kama haya? Alafu sio kawaida. Shida ni nini?
Unajua kaka, nilipokuwa mdogo nilisikia watu wakiongelea mapenzi, lakini nilikuwa siwaelewi bado. Kaka, mapenzi yamekuja kunifundisha jambo kubwa sana. Kaka, mapenzi yamenifanya naonekana sina thamani kwa sababu tu nimeamua kumpa mwanamke moyo wangu. Priska ananinyanyasa sana kaka.
Sikiza nikwambie mwanangu, yule ni mwanamke na wanawake jinsi walivyo, inatakiwa uwe na pesa. Kwa mkubwa wangu, nakuomba tutafute pesa sana, au mambo mengine hayawezi shindikana hata siku moja. Kusipitie katika hali ya changamoto kama hizo ukajikuta kwamba huna bahati, ila ni kikubwa ni tutafute pesa.
Kaka, kama kuna sehemu itanipa furaha, sidhani.
Haina shida, usijali mwanangu, tuko pamoja, tunaweza kuondoka.
Oh, Kasuka. Karibu.
Priska, niogope sana chozi, haswa chozi la mwanaume linapodondoka kwa ajili yako. Ni laana.
Hivi unajua sikuelewi. Sikiza nikwambie. Kama umetoka huko ulikotoka umekuja hapa kuzungumza na mimi, mimi naomba uzungumze kitu ambacho mimi nitakuelewa. Sasa hivi unavyozungumza kwa mafumbo, sio hivi sio vile, mimi nakuwa sikuelewi. Hebu nyosha maelezo.
Wanawake ni wakatili sana. Hivi haujui hali unaompitisha mke? Haujui kila siku analia kwa ajili yako? Hivi haujui kama anakupenda sana?
Nisikilize nikwambie Kasuka. Kama umetoka huko kuja kuniambia maneno haya, na kama unamuonea huruma huyo sijui nani, hiyo nafasi yangu kwake, unaweza kwenda ukalikava wewe.
Unasemaje wewe? Ina maana mama yako nitusi, si ndio?
Hapo ndo ninapofeli. Unawezaje kutaka kumpiga mtoto mzuri kama huyu? Siku nyingine kabla ya kumpiga huyu nianze mimi. Nataka nikukumbushe, njiwa hawezi kukaa sehemu yenye vurugu hata siku moja.
Leo umependeza.
Priska, niambie basi. Muda wote unaniambia utaniambia, utaniambia.
Sasa mbona unakuwa na haraka na wewe? Hem, shika kwanza. Unahisi nini?
Sisi kitu.
Ah, bwana.
Naishika hapa. Unahisi nini?
Mapigo yako ya moyo yanaenda mbio.
Ni hiyo hofu unayonitengenezea wewe. Na usipoangalia nitakufa mwana mwenzako.
Amna. Ah ah. Useme hivyo. Sasa sikia baby. Nachotaka kukwambia kitakufurahisha sana. Naomba ufumbe macho yako.
Nifumbe tena macho?
Fumba macho.
Haya.
Fred, unaenda kuitwa baba sasa hivi karibuni.
Unasema?
Unaenda kuwa baba. Vipi baby? Haujafurahi?
Hicho unachosema unamaanisha ama unanitania?
Yeah, baby niko serious. Unaenda kuitwa baba hivi.
Unasema?
Jamani! Kwani una shida gani? Baby, na maana hujapenda?
Nilijua mtoto mjini mjanja, utabebaje mimba?
Ha? Baby, una nini wewe? Hebu acha masiala yako bana.
Hapana, hebu niache.
Hivi baby, uko sawa kweli?
Hivi unaniona mimi ni chizi? Unaamua sasa kunitukana.
Tuongelee future mtoto wetu wa baadaye.
Mtoto wetu? Mtoto wetu na nani? Huyo ni mtoto wako. Mimi sipo tayari kuitwa baba. Sikiliza, una machaguzi haya mawili tu: kutoa mimba ama kuachana na mimi.
Ha? Baby, mbona acha masiala basi. Hebu naomba unisikilize tukatuongee jamani.
Sikiliza, sikiliza nikwambie. Kwanza sipo tayari kinyago kama wewe uje kuniharibia future ya maisha yangu. Kwanza sijawahi kukupenda, nilikuwa nakutumia tu kama chombo cha starehe.
Nasemaje?
Na mwanamke wangu ninayempenda mwenye future naye, na kuanzia leo kila mmoja achukue kona yake.
Freddy. Freddy. Habari yako dada?
Salama, nikusaidia nini?
Samahani dada, huko nikotoka si kwema, na kwa usiku huu natafuta angalau tu pa kujiegesha. Naomba unisaidie kama itawezekana, unihifadhi hapa kwa usiku mmoja tu wa leo. Kutakapokucha asubuhi nitajua wapi naelekea.
Sawa, nikiangalia saizi usiku umeenda, lakini pia mimi humu ndani siishi peke yangu, naishi na mume wangu. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana kujichukulia maamuzi mkononi. Kwa Kwa labda nijaribu kuongea naye, akikubali sawa, asipokubali basi inabidi.
Lakini naona itakuwa vizuri kama ukinitia. Nitazungumza naye na imani atanielewa zaidi.
Karibu.
Asante.
Mume wangu, tumejuana ugeni. Alikuwa anaomba hifadhi ya usiku wa leo tu. Panapo majaliwa kesho, amesema atajua mwenyewe kwa kweli.